Trump akizungumza huko Davos, Uswizi, alisisitiza kuwa anataka umiliki kamili wa Greenland na wala sio kukodisha kisiwa hicho ambacho anasema kina umuhimu mkubwa kwa usalama wa Marekani na pia kwa bara Ulaya.
How stupid were we to do that? But we did it. But we gave it back. But how ungrateful are they that
Ili kufanikisha hilo, Trump anataka mazungumzo kuanza mara moja, akisema hataki kutumia nguvu kuchukua kisiwa hicho.
And I'm seeking immediate negotiations to once again discuss the acquisition of Greenland by the United
Ulaya hata hivyo ina mtazamo tofauti. Tume ya bara hilo inasema iko tayari kufanya kazi na Marekani na mataifa mengine kuimarisha usalama wa eneo la Arctic na kwamba si wajibu wa Trump kuamua uraia wa watu wa Greenland. Hilo ni jukumu la wakazi wa Greenland. Trump ametofautiana nao pamoja na muungano wa kujihami wa NATO. Anasema Marekani imetoa michango mikubwa kwa shughuli za NATO, lakini imepata manufaa machache sana, na kwamba anataka tu kipande kidogo cha barafu. Kutokana na hilo, mataifa ya Ulaya ambayo ni wanachama wa NATO pamoja na Marekani yanakabiliwa na wakati mgumu kuhusu jinsi ya kumdhibiti Trump. Kufikia sasa, diplomasia haijaonekana kufanya kazi. Wawakilishi wa Denmark na Greenland walirudi nyumbani mikono mitupu baada ya mazungumzo huko Washington. Baadhi ya viongozi wamependekeza kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya Trump. Viongozi wa Ufaransa na Ujerumani wamependekeza ushuru zaidi dhidi ya bidhaa kutoka Marekani. Lakini hatua kama hiyo inaweza kuwa na athari kubwa zaidi kwa Ulaya, kwa sababu ukweli ni kwamba usalama wa bara Ulaya bado unategemea pakubwa usaidizi kutoka Marekani. Zaidi ya hayo, Trump hatabiriki. Huwezi kujua atachukua hatua gani ili kupata anachotaka. Kwa hivyo, Ulaya inajipata katika njia panda kuhusu jinsi ya kumzuia mshirika wake wa karibu zaidi wa miaka mingi.